Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, huku kwetu raha sana yani. Vigoma kwetu sisi ni vitu vya kawaida, tushavizoea. Sisi ndio watoto wa Uswahilini tu. Champion nao uchezaje au? Champion, mambo vipi?
Oh, kama kawaida, niko poa.
Uko poa? Mtoto wapi kwanza kusikia?
Mtoto wa Mtongani George Simon. Mihambo. Wanapenda kuniita Bushi mtaani kwangu. Utamdo mtawala wa Marekani ya pale.
Imekuwaje matokeo? Mbona sisi tulitegemea bwana pambano la kwanza litakuwa na KO mapema sana, lakini imetoka draw. Shida nini?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha mahali hapa tena kwa mara hii ya kwanza, ndo mara yangu ya kwanza kucheza professional boxing.
Oh, hongera sana.
Asante sana. Kwa kutoka kumshukuru Mungu, pia napenda kuwashukuru ndugu zangu hao kwa kunipa sapoti. Bila Mungu, bila hawa mimi nisingekuwepo hapa.
Ila umeridhika na matokeo ya majaji ambao wameyatoa?
Nimeridhika, lakini mchezo wenyewe umeonekana.
Maana bondia mzee anasema jamaa ulikuwa wait yani.
Alikuwa yeye mwenyewe unaona ngumi ikimpata pa.
Tunaona vidamdamu hivi.
Tumegongana vichwa. Namshukuru Mungu. Hii imemsaidia. Yaani kwa yeye imemsaidia. Mimi kwangu imeniharibia. Kwa sababu katika career yangu nilikuwa natamani mechi yangu ya kwanza nipige KO. Na ilikuwa inawezekana.
Mimi nakujua.
Ilikuwa inawezekana. Namshukuru Mungu na pia amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kuweza kumwezesha hii.
Umetisha sana champion. Mambo vipi?
Fresh kama Uko poa.
Uko poa? Watoto wa wapi? Usiondoke champion.
Watoto wa Mtoni Mtongani.
Watoto wa Mtoni Mtongani.
Ndio maana yake.
Nyie ndio mmetufungulia pambano letu la kwanza.
Sana. Yaani yule jamaa yule Mbuya. Yaani ashukuru Mungu kwa hii hapa cutting iliyompata George. Yaani yule pale angalipigwa kipigo kibaya sana. Sema Mwenyezi Mungu ndo anamcha kila kitu na vile vile kwa sababu leo ipo na kesho vile vile tunaweza tukakutana tena katika ligi kama hii tena.
Mimi nakubali. Haya wanangu msije kwa fujo lakini. Msije kwa fujo lakini taratibu. Taratibu wanangu. Kwa nyuma huku, kwa nyuma yangu. Wa Vigoma. Taratibu kwa nyuma huku.
Tunakumbuka, hatukumbuki. Sio kweli wale wale lazima.
Taratibu, taratibu. Taratibu. Watoto wa Mtongani mpo? Watoto wa